Uliyeiruhusu siku hii iwepo, ninakutukuza. Ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kuogofya, Mungu unatisha kama nini. Na sisi tumeuona mkono wako, tumeuona uweza wako. Jina lako nalibarikiwe, jina lako nalitukuzwe. Uinuliwe Bwana, utukuzwe kwa wema na fadhili zako. Na ijulikane kwa wewe ni Mungu unapozitaja sifa zako. Wewe ni Mungu mkuu na sisi ni watoto wako, ni kazi ya mikono yako. Tuko hapa tena Bwana, tukusikie Bwana. Unasema na sisi katika jina la Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Roho wako atawale, akitufundisha katika jina la Yesu, atuongoze katika neno hili asubuhi ya leo, na sisi tuone mkono wako. Endelea kutamalaki Jehova, endelea kusimama, endelea kutawala. Uwepo wako uwe pamoja na sisi. Alibariki jina lako, ninaliinua kwa sababu utakuwa pamoja na sisi kwa utukufu wa jina lako. Mtu mmoja mwenye pumzi aseme amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Sema tena amina, amina, amina. Haleluya. Kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza, kila mmoja afungue alafu tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi ya kwanza, tumefika wote. Na kusubiri wewe ambaye hujafika. Zaburi ya kwanza tutasoma. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi. Sasa Biblia yangu haisomi kama hivyo ya kwako. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapo njia ya haki. Nataka tuliangalia neno la Mungu kwa muda mfupi tu. Andika hapo njia ya haki. Tunaposema njia ya haki, maana yake kuna njia isiyo ya haki. Tunaposema njia ya haki, maana yake kuna njia isiyo ya haki. Na hivi ndivyo inavyosema Biblia kwenye Zaburi ya kwanza. Anasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, katika baraza la wenye mizaa. Sasa tunaposema njia ya haki, una uhakika kwamba upande wa pili kuna njia isiyo ya haki. Sasa anasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Lakini haishii hapo tu. Anasema naye uitafakari mchana na usiku. Lakini anataja na ahadi kwa wale ambao watatembea na kusimama katika njia ya haki, kwamba watu hawa watakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati, kwa majira yake. Anaendelea mbele, anasema wala jani lake halinyauki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndo Zaburi ya kwanza kabisa. Unapoona vile vitabu vyote vya Zaburi, hii ndo imeanza. Anaanza kwa kusema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa nini tusiende katika shauri la wasio haki? Kwa nini tusiende barazani kwa watu wenye mizaa? Kwa nini? Kwa nini unaonywa hivyo? Sikiliza. Mtu yoyote aliyeokoka ana mipaka. Ana sheria inayomuongoza. Ana mipaka ya kufanya mambo. Utaishia mahala fulani na mahala fulani hauwezi kufika. Ndo anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Manake kuna sheria nyingine hauwezi kuifuata, ila tu ni sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo ndiyo atakayoifuata. Yoyote aliyeokoka ana mipaka ya kufanya mambo, ya kuishi kwenye maisha. Hauwezi ukaishi tu kama watu ambao hawana Mungu. Lazima uishi kama watu wenye Mungu. Na mtu yoyote mwenye Mungu hawezi tu kuishi kama watu wengine. Lazima atakuwa na mipaka ya kuishi. Njia ya haki. Njia ya haki. Lazima tuwe na mipaka. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu haliwezi kubadilika, ila si wanadamu ndio watu tunabadilika. Sisi ndio watu tunabadilika, lakini neno la Mungu haliwezi kubadilika. Tumebadilisha tabia zetu, tunabadilisha menendo yetu, tunabadilisha namna ambavyo Biblia inataka tuenende. Tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Biblia inasema neno la Mungu haliwezi kubadilika. Sikiza, jana au juzi wakati napita kwenye mitandao nikakuta dada moja kavaa suruali nzuri nzuri kweli, amesimama kwenye madhabahu anahubiri. Na huku kuna watu wamekaa, wana familia, wameacha familia, wameacha watoto wao, wameacha nyumba zao, wameacha na kazi nyingine za kufanya. Kwa wamekaa wanamsikiliza mwanamke huyu anawahubiria. Kavaa suruali ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevaa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mwanamke anatakiwa avae sketi na gauni na nguo zingine ambazo sio suruali. Sasa mwanamke ukivaa suruali unakuwa kama uko uchi. Sijui unaelewa hii inasema. Mwanamke ukivaa suruali unakuwa kama uko uchi. Haujavaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kuna mambo hautakiwi kufanya hata kama ni mazuri, hata kama ukifanya leo yanakupa faida, yatakupa matokeo mazuri kwenye haya maisha unayoyaona, lakini kwa ajili ya Bwana hautakiwi kuyafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jambo utafanya, na sio kila jambo ambalo watu wanalifurahia wanasema ni zuri unatakiwa kufanya. Hapana, hapana, hautaki kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manake ni kwamba hata waseme hivi, kuna mganga mahali huwa akiagua, huwa akikupa dawa lazima utafanikiwa kwenye maisha. Angalia wenzako tulivyofanikiwa, angalia maisha yalivyobadilika. Hata kama anatoa mabilioni ya fedha hautakiwi kwenda, kwa sababu sio sheria ya Bwana. Sio sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, hata wakwambia hivi hautaolewa kwa sababu ya hayo magauni marefu unayovaa. Vaa vimini, angalia wenzao tumeshaolewa. Vaa vimini ili uolewe. Hautakiwi kufanya hivyo kwa sababu sio sheria ya Bwana. Biblia inasema hivi, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Hatuvai vimini ili tuolewe. Sikiliza, tunavaa mavazi marefu ili tumpendeze Bwana aliyetuumba, aliyekuumba wewe, aliyekufanya kwa mfano wake. Sasa tumebadilisha maisha. Mambo mengi tunayoyafanya tunaangalia wanadamu wanasema nini. Ndio maana wako watu wengine hata akihubiri akimaliza anaenda anauliza, pale umeonaje? Nimehubiri vizuri eh? Nilipendeza eh? Umeonaje? Nimeimbaje pale? Sauti imo, voko imo. Bwana Yesu asifiwe. Umeonaje pale? Pale umeonaje? Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Maana yake unafanya mambo kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako. Ukivaa vizuri sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, ukiimba vizuri sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya Bwana. Oh, ukiimba vizuri sio kwa ajili yako wewe, ukicheza vizuri sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. So lazima uwe na mipaka, lazima uelewe kwamba hii dunia kuna vitu vingine hutafanya. Hata kama mziki ungenoga namna gani, hutakiwi kukata kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mipaka. Lazima uwe na mipaka. Kuna mambo utafanya, kuna mambo huwezi kufanya. Hata kama ungekasirishwa kiasi gani, kinywa chako kisitoe maneno magumu. Usitukane. Kuna watu wanatukana kasirishwa, anatukana kabisa, anatoa tusi ambalo hata mtu wa nje huko akisikia anasema mama we. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hutaki kufanya. Hata kama umbea ungezidi ukawa mtamu, unaona mzuri, umetaradadi, hautakiwi kuchangia, hautakiwi kuchangia. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Hautakiwi kuchangia. Hautakiwi kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mpo hapa? Hebu inua mikono juu tuwaone. Hautakiwi kuchangia. Maana kuna watu wengine bora achelewe kufanya mambo mengine, achelewe kupika huko, achelewe kuogesha watoto, achelewe kumwandalia mume wake chakula, lakini sio umbea. Watu tunapoteza muda mrefu kwa ajili ya umbea, na tupo makanisani. Anasema wala hakuketi barazani kwa wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, angalia watu wanavyokimbilia umbea. Kama maombi tungekimbilia kama tunavyokimbilia umbea, tungekuwa mbali. Mimi nakwambia, tungekuwa mbali. Tungekuwa mbali. Tungekuwa mbali. Tungekuwa mbali. Lakini Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Unajua kuna wakati mwingine tunashindwa kufikia kwenye kusudi la Mungu kwa sababu tumejichanganya. Huku tunapenda na huku tunapenda. Tukikuta umbea tunapenda, sisi tunaweza kuchangia hapo hapo. Tukikuta uongo na wewe unaongeza. Ukipewa neno kidogo tu linakuwa hivi, wewe unaongeza inakuwa kubwa kubwa. Umesikia fulani. Mungu akubariki. Jamani, chenchi inarudi, si mnajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tungeshapiga hatua pakubwa. Lakini kwa nini? Sikiza, angalia kwa nini vitu vikubwa ambavyo vinakufanya usisogee kwenye hayo maisha ni nini? Achana maisha tu ya kimwili, ya maisha ya kiroho. Kwa nini kila siku haukui? Haujawahi kubadilika? Jiulize. Na ili watu lifuatilie walokole, unachokijua ni kwenda kanisani, nitafika pale nitaimba, nitatoa sadaka, nitarudi nyumbani. Sio alivyokuitia Bwana. Sivyo alivyokuitia Bwana. Uje uimbe utoke no. Kuna kitu Mungu amekupa anataka ukifanye. Na kitu hicho lazima uwe unakichunguza kila leo. Je, kinabadilika? We ni mwalimu, we ni mwimbaji, huduma yako inabadilika? We ni mwalimu, huduma yako ya walimu inabadilika? Inabadilika au imebaki pale pale? Na kama imebaki pale, kwa nini imebaki? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakutana sana vijana wanasema, oh, hatukui kwa sababu hatupewi nafasi ya madhabahu. Madhabahu zote zimejaa mtaani hizo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejaa, hawajaokoka, wanakunywa pombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo ndo ataifuata. Huwa unafuata nini? Huwa unafuata nini? Ukisikia tu neno kwenye kwaya hapa, huwa unafanyaje? Wangapi wao wanaomba wakisikia mwenzao kapata shida, wanasikia mwenzao maisha kimaisha ameshuka? Wangapi wao wanaomba hapa? Au mnakuja kutoa na sadaka za shukrani, mnafurahia kwa sababu fulani kashuka, mnafurahia kwa sababu fulani kaanguka. Oh, Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi hivyo. Inasema hivi, Yesu aliwaacha wale 99 akamfuata mtu mmoja aliyepotea. Mtu huyu mmoja anawaacha wengine 99. Huwa unaumiaje unapona mwingine anarudi nyuma anakengeuka? Au unashangilia? Bora nilisema tulimpa miezi mitatu haijafika, nilijua tu ataanguka, nilijua tu atafika. Nilisema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hutakiwi kufanya. Sikiliza, kama unatakiwa kuja Jumatano ibadani, njoo. Usijilinganishe na watu wengine, njoo. Kama unatakiwa kuja kwenye mkesha Ijumaa, njoo. Kama unatakiwa kuja kwenye ibada ya Jumamosi, njoo. Unatakiwa uje. Wewe sio kama watu wengine, umeokoka. Wewe sio watu wengine. Lazima ujue wewe ni nani na kwa nini upo. Na kwa nini upo. Bwana Yesu asifiwe. So tumekaa tunaanza, na kwa nini hatusogei? Kwa sababu tunaanza kujilinganisha na watu wengine. Unakaa unaanza kujilinganisha na fulani. Na hii ndio imetukatisha tamaa watu wengi. Hatusongi mbele kwa sababu tumeshindwa kusimama kwenye zamu zetu. Tumeshindwa kusimama kwa nafasi zetu. Mungu amekupa nafasi, Mungu amekupa kitu cha kufanya, lakini hausimami, unamwangalia fulani. Lakini Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake yeye mwenyewe. Siku hiyo hamtasimama kwaya. Unaona hapa mnaimba 22 30. Hamtasimama 30 hapa. Hamtasimama 30. Hata kama kwenye sehemu ya kusolo mlikuwa mna solo watatu, zimeingizwa sauti tatu, mnatoka mbele watatu. Hamtasimama watatu, anasimama huyu. Kila mmoja anasimama kivyake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako watu makanisani hawana mipaka. Kila jambo anafanya. Hana mipaka, kila kitu anafanya. Sasa tumeibadilisha Biblia. Mtu mmoja akatuma ujumbe kwenye mtandao jana na uangalia. Anasema angalieni kitabu cha Mathayo, sijui sura ya 28 na sura gani. Angalieni kuna maneno wanayaondoa humo. Nyie wenye Biblia, hizo Biblia msiziharibu, msizichakaze, tunakoendea ni pabaya. Kuna maneno anayapunguza. Lengo ya kupunguza maneno ni kutuondolea ule uhakika na uhalisi wa neno la Mungu ili kututoa kwenye mstari. Ndio maana watu wanadanganya kila siku. Na nabii mmoja ameniuzi. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia watu usiwe mlokole mjinga. Anaambia usiwe mlokole mjinga. Kwenye duka lako uuzi sigara, hauzi pombe, kwani unakunywa wewe? Kwani unavuta wewe? Sasa najiuliza, humu ndani kuna watu wana familia, wengine wamejaribu hata kusoma soma kidogo, wanawake wameoa, umewaketisha humo, wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Unaanza kuambia, unageuza neno, unawaambia ujinga.
Kama wakisema wafuate neno la Mungu wanaweza kama masikini wakafa. Masikini. Sikiza, ni heri ufe masikini kuliko ukauza sigara na jana mkaenda. Hakuna faida. Hizo hela hakuna faida. Sikiliza, hakuna aliyekufa na zile mali akaenda nazo. Kamuulize Suleiman utakapomkuta mbinguni, kama utamkuta bado na zile mali. Bwana Yesu asifiwe. Hautaenda nazo. Chunga sana moyo wako. Kuna mambo utatakiwa huwezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuyafanya. Lazima uwe na mipaka. Wewe mtu wa Mungu uliokoka, lazima uwe na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na mipaka. Kuishi kwetu, hatuwezi kuishi kana kwamba tuwezi kuishi tukafanana na watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu. Hatuwezi kuishi hivyo. Sisi lazima tuishi kwa kujilinda. Sisi lazima tuishi kwa kuikimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi lazima tuishi kwa uangalifu. Wewe unalala tu, hata kusema tu damu ya Yesu inifunike, upo tu. Tukisema tufunge kuomba hauombi, upo tu. Tukisema njoo kwenye maombi hauji, upo tu. Unategemea kubadilika, kukua, hauwezi kukua. Lazima uchukue hatua. Lazima kuna mambo uyaache. Lazima kuna mambo uyaache. Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko makanisa lakini bado tunapenda hizo sheria za huko nje. Tuko makanisa lakini tukitoka huko nje tunabadilika kabisa. Tunabadilika. Tunabadilika. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni barua. Biblia inasema wewe ni barua. Wewe ni barua inasomwa na watu wote. Wewe ni barua. Watu huko nje wanasoma nini? Huko nje wanakuonaje? Wanakuita mlokole? Hili ndio swali Yesu anawauliza wanafunzi. Anasema huko duniani wananiona mimi. Wanasema mimi nani? Kwenye Mathayo sura ya 16. Anasema wengine wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema wewe ni nabii. Amuza Petro, alafu wewe Petro wewe unanijua mimi kama nani? Petro. Petro anasema wewe ni mwana wa Mungu. Wanakusomaje wewe huko nje? Ukiongea, ukiishi na watu, mko hapa mmezulumu watu huko nje na wanadai hamjawahi kulipa madeni yao, na kanisani unakuja na sadaka unatoa. Biblia inasema patana kwanza na mshtaki wako. Unaishije huko? Wanakujua vipi wewe? Wanakujua kama tapeli? Unaidanganya watu? Wanakujuaje huko nje? Ndio maana tunatakiwa tujitahidi sana. Kuna wakati mwingine tutapitia maisha magumu kwa sababu ya kuilinda tu hii imani. Utapitia mambo magumu, magumu mno kwa sababu unailinda imani isipotee. Utapitia mambo magumu. Utanyoshwa vidole. Utasemwa mno kwa sababu unailinda imani. Lakini ilinde, maana Biblia inasema heri yule atakayevumilia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Leo kuna mtu ukimwambia kwa habari ya kuhubiri Injili, anakuambia hiyo kalama sina, sina hiyo huduma. Lakini nenda kamkute kwenye makundi ya kujadili mipira, ana hiyo sauti nzuri imenyoka, imepangiliwa, na anaujadili mpira kwa nguvu zote, na ameokoka, na anaujadili mpaka mwisho, lakini hawezi kumwambia mtu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anataka uache dhambi ili uende mbinguni. Hawezi. Yaani mpaka hapo tu hujajua kwamba umefungwa, yani huwezi hata kujitikisa. Haujajua tu. Kama unaweza kusemea mpira kama ni ajira yako, kama unaweza kusemea mpira kama unasemea ukoo wa ndugu yako, lakini injili ukiambiwa unasema hiyo ina wenyewe. Wewe kwani injili ni si kama hivyo tu? Shetani ameiba anakutumia huko kwingine, unatangaza habari zingine baada ya kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Maneno mengi kuliko maombi. Tumekuwa na maneno mengi kuliko neno la Mungu. Tunapenda mizaha kuliko kupenda neno la Mungu. Na Biblia inasema mwenye mizaha hapendi kukemewa, akikemewa anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda mizaha kuliko neno la Mungu. Tunaweza tukapiga stori masaa yote, tena zingine za uongo, lakini kwenye kuomba hauwezi kuomba dakika 5 zikaisha. Unashangaa mtu anapiga mwayo mkubwa dakika 2 tu, lakini nenda kwenye story tu za kawaida, kama anze kuongea, anaongea we. Sasa walokole lazima tufike wakati tujue tuko vitani, kuna mambo tunatakiwa kuyafanya na mengine tunatakiwa kuyafanya, na katika hili kwenye uamuzi huu utatumia gharama kuyafanya haya mambo, kwa sababu shetani hawezi tu kukaa na kuchekea hivi. Kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 anasema hivi, shetani ni kama mshtaki wenu, anaunguruma, anatafuta wa kummeza, lakini anasema hivi mbele, mpingeni huyo mkiwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Mpingeni huyo. Unapoona kaumbea kaumbea kanapandwa ndani yako, unangoa kwa jina la Bwana. Unapoona kauongo uongo kanakaa ndani yako, unangoa kwa jina la Bwana. Ukikapalilia kesho kanakuwa. Ukiona kameota mizizi, ukiona kamezaa matunda, kungoa ni ngumu. Ni ngumu kungoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Yako mambo kiachilia ndani yako yatakuletea hasara, sio hasara ya kimwili tu, na ya kiroho. Na hakuna kifo kibaya kama kifo cha kiroho. Bora ufe kimwili tuone tu haupo, lakini ukifa kiroho tunakaa na wewe, tunaabudu na wewe, tunaimba na wewe hapa, na upo tu. Tunaona ni mwenzetu, tunatembea wote, lakini haupo hapa, ushakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sheria gani inakupendeza wewe? Ni ipi? Wewe unakaa kama mtu wa namna gani? Unakaa kama mtu wa namna gani? Biashara zako huko unafanya kama mtu wa namna gani? Hivi akija dukani kwako kununua wakasahau change, wewe unawarudishia? Bwana Yesu asifiwe. Huwa unawarudishia? Ukipewa hela ukajua hii hela imezidi, huwa unarudisha? Na kuna mambo mengine madogo madogo yatatufanya tusiingie mbinguni. Na kuna walokole kabisa amezulumu na anasema, oh, Mungu ameniona. Shetani ndo amekuona. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu, na sisi tutakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uzichunguze njia zako. Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Biblia inasema nayo itafakari mchana na usiku. Tumekuwa hatuna mipaka. Kila jambo tunataka tulifanye. Kila jambo tunataka tulifanye. Na hii ndio inatupelekea wengi hatukui. Uongo unasema. Ukifika kwenye usengenyaji, wewe ndio kiongozi na umeokoka, unatarajia kubadilika, huwezi kubadilika. Ndio tunakaa tunaona kama huduma ni za watu fulani, huduma ni kama, hapana, huduma sio ya mtu fulani, kila mmoja amepewa huduma na Mungu. Lakini kwa nini tumeacha? Tumeacha, tunafanya mambo yetu. Tumeona umbea ni bora kuliko kazi ya Mungu. Tumeona uongo ni bora kuliko kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dunia hii iliyobadilika, ambayo watumishi wa uongo waliotabiriwa wameinuka, wanalipindua neno la Mungu ili kuwadanganya watu. Kama hautasimama na Mungu, kukua ni ngumu, utapotezwa. Kama mtu ameokoka, anajiita ameokoka na ni nabii, anawaambia watu uzeni sigara, mtakufa maskini. Uzeni bia. Nyewe walokole, kwani mnakunywa nyinyi? Wao msipouza nyinyi, hata huko watauza tu, watanunua. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hauna neno na una duka lako, wakati mwingine vitu ambavyo viko dukani unaona kama vile watu hawavioni, hawanunui. Fasta tu umeona kutafuta sigara zilipo. Mtumishi fulani amesema, afu ni nabii huyo. Tafuta na pombe zilipo, uje uweke dukani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunazungumza kwa habari ya njia ya haki. Tunazungumza kwa habari ya njia ya haki.
Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Wengi tunakuwa watakatifu kanisani, lakini tukitoka kanisani utakatifu unaishia hapo, tunauacha hapo. Huko ni maisha mengine. Na nikisema hivi moyo wako unakushuhudia. Nikisema hivi moyo wako unakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unakushuhudia. Hivi ulivyo ndivyo inavyokuwa na huko mtaani. Maisha ya kawaida ndivyo yanavyokuwa huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuona mtu mmoja anayesema, Mungu, tengeneza moyo wangu, nibadilishe kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu. Biblia inasema dunia hii tutaiacha, hata kama inapendeza namna gani. Nilikuwa naiangalia Dubai, magari ya thamani yameingia maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani gari limejaa maji, mwenye gari anafungua anaangalia anasikitika tu. Yale magorofa marefu yale yamejaa maji. Nini kizuri duniani? Kipi kizuri ambacho kinaweza kutufanya sisi tumwache Mungu? Kipi kizuri? Wakati wewe unaomba Mungu nipe nyumba, sina pa kukaa, kuna mwingine nyumba imejaa maji, hawezi kulala kwenye hiyo nyumba, hawezi kulala kabisa, nyumba imejaa maji. Wakati unasema Mungu nipe gari, nimeomba kwa muda mrefu, nimetembea mpaka kucha zimengoka, ninaomba gari, kuna mwingine amekufa hapo barabarani na hiyo gari unayoomba wewe. Kipi kizuri duniani? Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo itafakari mchana na usiku. Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Hakuna kitu kizuri zaidi ya kulishika neno la Mungu. Simama mahala ulipo. Simama mahala ulipo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Anaposema watendaji wa neno, kwenye kutenda ndo huwa kunaleta mabadiliko. Na kama utasikia na utaacha kama lilivyo, haliwezi kuleta mabadiliko. Ili linaleta mabadiliko, lazima uchukue hatua ya kulifanyia kazi hilo neno ulilolisikia. Lakini wengi hatubadiliki kwa sababu tukisikia tunayaacha hapo hapo, tunaondoka zetu nyumbani. Na wengine tumeenda mbali zaidi. Tukisikia neno la Mungu tunaanza kuchunguza, mwenye tabia kama hizi ni nani? Ili sio la kwangu, ni la fulani. Umeshindwa wewe mwenyewe kujinyenyekesha mbele za Mungu na kusema Mungu nisaidie nisianguke. Unaanza kumwangalia mwenzako, roho yako uiangalie. Yaani wewe umeshindwa kujihurumia, unaelekea jehanamu, umeshindwa kujihurumia, unapotea, umeshindwa kujihurumia, unaanza kumwangalia mtu mwingine kabla yako. Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Kwenye kutenda ndo kunaleta mabadiliko. Kwenye kutenda ndo kunaleta mabadiliko ndani yako. Ukitaka kubadilika hata kwenye huduma, unapolisikia neno lazima ulifanyie kazi. Lazima ulifanyie kazi. Na sheria ya Bwana haiwezi kutupendeza kama hatujachukua hatua na kutembea kwenye hiyo sheria ya Bwana. Lazima tufike wakati tuchukue sheria kama kanisa, ya kwamba tutaongozwa na sheria ya Bwana, ya kwamba tutasimama na neno la Mungu, ya kwamba Bwana wewe ndio utakuwa kiongozi wetu kama kanisa, na wote tukawa na nia moja, tutafika. Tutafika. Lakini kama tutakuja hapa tunalisikia neno na tunaliacha hapa, ni ngumu kukua. Na inawezekana tukaachwa na hata safari ya kwenda mbinguni, tusifike huko. Tafakari ndani ya moyo wako, Asubuhi hii ya leo Biblia inasema Mungu ulituma neno nalo watoa watu katika maangamizi yao. Anasema neno lake haliwezi kurudi bure, ni lazima litatimiza kusudi alilolituma kwao. Liko kusudi. Hebu tafakari, ni njia gani ambayo wewe unaipenda? Chunguza ndani ya moyo wako. Chunguza ndani ya moyo wako. Chunguza, chunguza.
Nataka ufanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo
Chunguza. Alafu utapata majibu na uyafanyie kazi asubuhi hii. Unapenda nini?
wangu, moyo
Je, unapenda ibada au unapenda nini?
wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Unampenda Mungu au unapenda nini? Hebu chunguza moyo wako. Imba kwa kumaanisha.